Ningependa kuzungumzia swala la uongozi. Kiongozi ni nani? Sisi tunasema kiongozi ni mtu yoyote yule. Kwa hiyo hapa tulipo sisi wote ni viongozi. Unaweza ukawa kiongozi wa familia, unaweza ukawa kiongozi wa dini, unaweza ukawa kiongozi wa chama cha siasa, ukawa kiongozi wa taasisi, ukawa kiongozi wa serikali, ukawa kiongozi wa kikundi, ukawa kiongozi wa ushirika, chochote kile. Iwe ni mnyama, iwe ni binadamu, wote huwa wana viongozi. Cha ajabu mpaka hata tembo huwa wana viongozi, hata nyani wana viongozi, hata nzige wana viongozi atakayeongoza mahali kwa kuelekea. Na ndio maana hata safari hii tulipoomba sana, yule kiongozi aliamua kupindisha direction akaenda upande ule mwingine. Tunamshukuru, maana angekuja huku ingekuwa ni hatari. Kwa kweli nawashukuru. Lakini taarifa za utafiti zinaonyesha dunia nzima viongozi wako wa aina mbili. Wako aina ngapi? Kuna viongozi ambao ni viongozi binafsi, yani kwao wanatanguliza maslahi binafsi. Na kwa tafiti zilizofanyika katika jumla ya viongozi wote duniani ya watu wote, ni 90% ya binadamu wote na viongozi wote. Asilimia ngapi? 90. Kuna viongozi wa watu ambao ni watumishi. Hao ni 10% ya viongozi wote. Sasa kama viongozi binafsi ni 90% na sisi wote tulioko hapa ni viongozi, si ndio? Wote sisi si ni viongozi? Sasa wewe unaangukia wapi? Kwa hiyo hiyo ndo changamoto tulio nayo. Sote tumepewa dhamana ya kuongoza. Unaongoza taasisi, unaongoza bodi, unaongoza wizara, unaongoza idara, unaongoza kitengo. Kumbuka umepewa kuongoza kitengo ambacho sio taasisi yako wala sio kampuni binafsi. Kama ni kampuni ya umma au shirika la umma au taasisi ya umma au wizara kama hii, maana yake unapoongoza utaongoza watu ambao huna mamlaka nao, ambao umewakuta, si ndio ndugu zangu? Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba sasa unawaweka vizuri, unawaweka pamoja, unawaweka katika kutekeleza yale mnayotakiwa kutekeleza katika taasisi. Ni tofauti na unapoongoza kampuni binafsi kama ile ya Warren Buffett. Ni tofauti. Ni tofauti unapoongoza familia. Hata kwenye familia kuna utaratibu, kwa sababu hata mbinguni kuna utaratibu. Kwa sisi Wakristo wanasema akikaa Mungu mkono wa kuume anakaa nani? Yesu Kristo. Sasa sijui mkono wa kushoto ndo anakaa mtume, sijui, sijajua kwenye lugha ya wenzetu, lakini kwenye wanasema mkono wa kuume anakaa, yani ni utaratibu. Wanakuja malaika wakuu wako pale mbele, wanakuja malaika wanaofuata, wanakuja maaskofu na mashehe, wanakuja mapadri sijui na maimamu, wanakuja mpaka kule chini. Mwisho kunakuwa na wale backbenchers warokole, yani wale ambao hawana dhambi. Na pale utakapofika kwa wale ambao hawana dhambi, mimi ndio nitakuwepo, nitakuwa nimekaa pale kwa sababu dhambi nilizo nazo ni ndogo, Mungu atanisamehe. Takuwepo pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachotakiwa kufanya ni kutekeleza majukumu yetu. Ni kutekeleza nini? Majukumu yetu. Unapokuwa kwenye taasisi, nilisema jana, nilisema juzi, unakuwa umepewa sana sana rasilimali za aina ngapi? Tatu. Kama kiongozi, ziangalie sana hizo rasilimali. Rasilimali ya kwanza tulisema ni watu. Rasilimali ya pili ni nini? Fedha. Rasilimali ya tatu vitendea kazi, ambao kwa lugha ya Kiswahili kizuri sijui ni physical resources. Sasa sijui lugha nzuri ya Kiswahili ni ipi. Kwa hiyo kiongozi yoyote unapokuwa ofisini, kwenye ofisi yoyote, kwenye taasisi yoyote, kuna watu wa aina nyingi, wachawi na wasiokuwa wachawi, Wenye tabia ya mbaya na wasiokuwa na tabia mbaya, wenye majungu, wasiokuwa wazalendo, wezi, wenye kutegea, wapo humo maofisini. Kazi yako wewe kama kiongozi ni kuhakikisha makundi yote hayo unayaunganisha. Na kama ni kuyaunganisha, moja ambayo tumefanikiwa sasa hivi ni kutuweka sisi taasisi zetu zote na bodi kuwa kitu hiki kimoja. Kama mpaka katika vikao hivi tulivyofanya bado hujaona mwelekeo wa wizara, utakuwa na matatizo binafsi, si ndio? Lakini hilo naamini tutajitahidi. Kwa hiyo kiongozi yoyote mjitahidi sana kuhakikisha unatupa macho kwenye malengo mapana ya taasisi. Ni vibaya sana kwa kiongozi kuanza kusikiliza umbea maofisini, kuendeleza makundi, kuendeleza ubaguzi, kujinufaisha wewe mwenyewe ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma, na hilo tutaendelea kulikemea. Kiongozi, unganisha watu. Unakwenda kwenye taasisi unakuta watu wamegawanyika vibaya, wengine walishajikatia tamaa, wengine wanaona wanaenda mbinguni, wengine wanaenda motoni, na kiongozi anafurahia kuona hiyo. Nisingependa kwenye taasisi zetu, nisingependa kwenye bodi zetu, nisingependa kwenye wizara ambayo tupo kuwe na makundi. Sisi wote ni kitu hiki kimoja, uwe mwanaume uwe mwanamke, tulenge kwenye malengo mahususi. Sisi kwenye uongozi tunasema unapolenga kwenye maeneo mahususi, ulenge kwenye jicho. Kama unataka kumpiga ng'ombe, lenga kwenye jicho, ili kama ukikosa kwenye jicho ukapata sikio, bado utakuwa uko ndani ya target. Ja, umekosa jicho lakini uko ndani ya target. Focus kwenye big results. Idara yako tunataka tuone matokeo mazuri. Kitengo chako tunataka tuone matokeo mazuri. Usije ukaangukia katika 90% ya wale nani? Viongozi. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo tulenge kwenye maeneo mahususi, malengo ya taasisi yako au ya idara yako. Lakini la pili, uwajali sana wenzako, jali sana wafanyakazi. Sasa hivi wafanyakazi ndio namba moja. Wafanyakazi ndio watakaotekeleza hayo malengo, ndio watakaotekeleza hizo shabaha. Kama wewe hutawajali wenzako, ukajiona wewe ndio wewe, ndio maana malengo ya taasisi hayawezi kufikiwa. Mimi imani yangu inanituma mkifanya kazi kwa pamoja na ukajituma kwa uzalendo, hata Mungu atakuonyesha njia pale ambapo hapana njia utaweza kupita. Lakini msipowajali wenzako ukajiona wewe ndio wakati wako, hiyo utakuwa umeangukia kwenye 90% ya wale viongozi. Sio kitu kizuri. Ningependa viongozi wangu mfanye hivyo. La tatu, muwajali wateja. Wateja wetu ndio watakuja maofisini, watakwenda kila mahali, wanataka tuwahudumie. Kazi yetu ni kuwahudumia hao wateja, tuwajali. La nne, tunatakiwa kuwatumikia watu. Lakini la tano, tunatakiwa tuwajali wasambazaji wa huduma, watoaji wa huduma mbalimbali wanaotuhudumia, lakini wanaosambaza, wasambazaji wa bidhaa mbalimbali zinazokuja. Kama wanastahili kulipwa walipwe, wanastahili kuhudumiwa wahudumiwe kadiri inavyowezekana. Lakini jambo la mwisho katika hayo, tuangalie sasa namna tunavyoitumikia jamii. Jamii inatutegemea, jamii inatuangalia. Wilhelm pale amesema taasisi zetu zote mna kitu mnaenda kuhudumia kutoa kwenye jamii. Basi mkiangalia huko mnapotoa huko, msisahau na kwenye vyuo vyetu. Ni kweli social, tunaita social corporate responsibility. Sasa ile jaribu kuangalia ulicho nacho, gawa na kidogo basi na taasisi zetu. Vyuo viko kwenye hali mbaya, vituo vyetu vya taasisi viko kwenye hali mbaya. Kama basi umeshindwa hata kuchangia, basi hata wazo, wape wazo, jamani, mnaweza mkafanya hivi tukafanikiwa. Tutashukuru sana kuona hayo yanaendelea. Viongozi, mimi nataka niwaambie, wafanyakazi wa kawaida wanachopenda ofisini, wanapenda kutambuliwa na kuheshimiwa. Uongo kweli? Wanapenda kutambuliwa na kufanya nini?
Uheshimiwe. Kwa sababu hata mimi nikikuheshimu wewe, hata tukianza kuchati utakuwa umechukua uwaziri wangu. Huwezi kuchukua uwaziri wangu, bado utabaki ule ule tu. Kwa hiyo wewe heshimiana, cheka na watu, ongea nao vizuri. Ikija kwenye utekelezaji wa malengo, nawaambia bwana, hili lengo hujafikia. Rafiki wewe ni rafiki yangu, lakini hili hujafanya nini? Hujafikia. Sasa hapa bwana, hapana. Kwa hiyo tunapoongea haina maana tusifanye kazi. Tufanye kazi. Lakini tutambulie. Lakini la pili la muhimu, wafanyakazi wanataka washirikishwe. Iwe ni kwenye maamuzi, iwe ni taarifa, wapate taarifa sahihi. Wafanyakazi wasipokuwa na taarifa sahihi, wanaanzisha makundi, wanaanzisha umbea. Uongo jamani? Asipojua nini kinaendelea, umbea mwingi. Lakini wakiwa na taarifa kamili, hakuna matatizo. Tunaelewana jamani? Hilo ni la msingi sana. Wafanyakazi wanataka watumie ujuzi. Tunapotaka, wanapokuwa wana ujuzi fulani, ukiwaambia tuna tatizo hili, tutafute jibu kwa pamoja. Maadamu umewathamini na wana ujuzi, wataleta, watafanya ugunduzi, watatafuta solution ya tatizo na wataweza kulitatua. Lakini usipothamini ujuzi wako, hapa leo nikamwambia profesa, umesoma kitu gani bwana? Wewe sijui nani. Sijui kama mimi mnasikiaga natamka maneno hayo. Kama nimewahi kutamka, Mungu anisamehe. Hayo sio maneno mazuri. Kwani wewe kusoma au kuwa na ujuzi maana ndio udharau wengine? Kwa hiyo wewe, tunachotaka sisi ni kutambua ujuzi wako unavyoweza ukachangia katika kuboresha na kufikia malengo ya wizara yetu. Tunatakiwa tuone fursa zilizopo ni zipi, na tunatakiwa kuonyesha utofauti. Let us show the difference. Ukikaa ofisini, ukikaa kwenye taasisi yako, ukikaa kwenye kitengo chako, unaonyesha utofauti upi? Na utofauti huo tutauona kwenye kutenda. Kwa hiyo mimi ningependa hayo mambo yawepo. Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiwauliza hapa labda leo wanajua nilipoingia mara ya kwanza, kitu changu cha kwanza cha kuwauliza ilikuwa ni dira ya wizara. Sijui kama sasa hivi wameishika wote, lakini hapa tukiulizana dira ya wizara watakuja na dira kama 10 hivi. Maana yake tutakuwa hatuna shared vision. Kama tuna dira moja, wote tunatakiwa tuongee kwa lugha hii moja. Dira yetu ni nini? Na kama kiongozi lazima uijue hiyo dira. Tunatakiwa kutenga muda wa kuwahudumia wateja wetu, lakini kubwa zaidi tunatakiwa tuwe na mifumo ya kusimamia na kutekeleza majukumu yetu. Tusipokuwa na mifumo thabiti tutapata shida. Na katika hili Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumejitahidi kuanzisha mifumo mingi. Na mimi nataka kusema moja ya maendeleo ambayo tumeyafanya, tumejitahidi. Si ndio ndugu zangu? Moja ya mafanikio makubwa ambayo mimi hata leo nikiondoka, lakini nitajivunia kwamba angalau nilianza, ni kuanzisha mchakato wa kuwasajili wakulima ili kuwa na kanzidata ya kudumu ya wakulima. Nimeianza na tumefanikiwa katika mazao 8 yanayosimamiwa na bodi, tuko 92% ya usajili wa wakulima wote. Kwa kweli hapo tumefanikiwa. Tumesajili wakulima 1,279,884 ukilinganisha na lengo ambalo lilikuwa ni kusajili wakulima 1,377,069. Kwa hiyo tuko 92.9%. Nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa bodi zetu za mazao ambao mmefanikisha hili jukumu kwa kiwango kikubwa. Hongera sana. Lakini sasa tunaenda sasa kuanza usajili wa mazao mengine mchanganyiko. Naomba ushirikiano wenu ili tufike mahali tuwe na takwimu sahihi, tujue wakulima ni wangapi, wanalima eneo kiasi gani. Hii itatusaidia katika kuweza kufanya maamuzi sahihi.